Mambo yanakuaje?
Msuka sana.
Nimeona bwana baada ya kupata pata stori za Mo Music zile za zamani, basi nenda kama ukajikumbusha mambo yako hivi.
Mambo ya kwenda kwenda.
Namuona Fantastic da, nilikuwa sijamuona siku nyingi ndugu yangu, nimemisi.
Wacha.
Leo nimemuhagi nilipokutana naye hapo nje.
I say.
Bwana H mzazi na Kelly na Fantastic na Geoffrey kwenye kama ila bila kukusahau wewe unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 ndani ya TBC FM. Kila siku niko na utaratibu wangu kwamba natoa mashavu kwa wanangu wawili wanaonisikiliza sehemu yoyote nchini Tanzania, kisha naachia kitu kitu na baada hapo nakuachia dundo moja la sehemu tofauti. Utaratibu huo wacha niendelee nao kwa sababu wewe unanisikiliza ndo unipa nguvu. Bwana, nampa nguvu za kutosha au guala mwanangu anaitwa Gesa Bwizo kutoka maeneo ya Lelini huko Mushiba, si ndio?
Okay.
Mwanangu Gesa Bwizo bwana ndakumenya, ni mwanangu sana na atokea kipindi kinaanza na ametuma maswali kwa Mo Music pia na wapagwala wanangu kwa ujumla pale, si ndio? Hao wanangu wanasikiliza tokea kipindi kinaanza, na leo nilipita kuchukua loud speaker pale Messina kwa Justin Chips wakina Ngunju na wengine wote, baadaye watasikika kwenye loud speaker. Au ni wanangu, na wewe unasikiliza na kutuma message kila muda. Sasa acha nikudondoshee kitu kitu ya leo inahusiana na nini? Bwana, unaambiwa hivi, watafiti wanatuambia hakuna neno linalotumika au maneno yanotumika mara nyingi kwenye uongo kama maneno yafuatayo.
Okay.
Kelly, unaweza kujua ni neno gani linalotumika mara nyingi katika kuongopewa?
What?
Neno ambalo binadamu wengi tunatumia lakini linakuwa la uongo.
Mhm. Du.
Yaani unaweza kuona oya vipi mambo, yani neno lolote unaojua ambalo binadamu wengi tunalitumia lakini linakuwa lina uongo ndani yake ambao sio sahihi.
Yeah.
Mhm.
Nitakupa hela ila upewi, nitakupa hela ila upewi. Watu wazazi wanatumia utakuja, nitakuja baadaye.
Nitakuja baadaye. La siji.
Ehe. Sasa ni neno gani unaweza kujua HK hapo kwamba linatumika sana kwa kukisia tu kabla sijaingia kwenye fakti za watafiti?
Nitakucheki.
Nitakucheki hapo.
Nitatua hapo muda si mrefu.
Ehe, bwana yule kaka kule Fantastic, wewe neno gani ambalo unaamini la uongo lakini likatumika sana?
Au dakika 0.
Bado huyu bado dakika sifuri hiyo.
Because
Hata msamaha nisamehe.
Ehe, hata msamaha. Sasa unaambiwa neno au maneno yanayotumika zaidi mara nyingi kwa binadamu lakini yanakuwa yana uongo ndani yake ni hakuna tatizo, nipo sawa. Ndiyo kauli au neno la uongo zaidi ambao watu wengi hutumia.
hata kama hayuko poa anasema niko poa.
Yani umeona mtu ana matatizo unamuuliza, da tatizo vipi?
Mm.
Ah, nipo sawa tu.
Niko fresh, usijali.
Unaumwa umeenda hospitali? Nipo sawa.
Mhm.
Vipi? Nasikia unadaiwa jana umekunjwa umeenda polisi. Amna, poa tu, nipo sawa. Kwa hiyo hii ndo kauli au ndo maneno yanotumika zaidi na watu hali ya kuwa yakiwa na uongo ndani yake, si ndio? Kwamba hakuna tatizo, nipo sawa.
Mm.
Wewe ulipo maskani sehemu yote unaweza kujiuliza ushatumia neno hili mara ngapi ndani ya wiki hii? Maana nikisema siku inawezekana hujatumia, lakini ndani ya siku 7 hizi kuanzia Jumamosi ile mpaka leo ushalitumia mara ngapi? Kwa kuchat, kwa kuongea. Je, ulivyolisema ili neno hamna tatizo, niko sawa. Je, ulikuwa sawa kweli au ndo zilikuwa upo sawa zetu zile bwana leo na hela, hamna tatizo, nipo sawa, kumbe mfukoni una bei na che.
Uko zangate.
Upo zanga te bwana Fantastic, vipi gari na mafuta? Hamna, iko sawa tu, sijali. Kumbe mzigo upo chini kabisa, hii empty. Kwa hiyo watafiti wanatujuza hivyo leo katika kitu kitu imekupa fact hiyo, neno au maneno yanayotumika zaidi kwa wanadamu hali ya kuwa yana uongo, yani yanatumika kwenye uongo ndani yake. Sipo sawa, hakuna tatizo. Kama kawaida yangu nimekusanua, wacha nikuache sasa na dundo moja. Echi na Kelly.
Tupe dundo.
Ujue bwana ili dundo linanikumbusha mbali moment sana. Kuna sehemu tulikuwa tunaendaga wakati tupo vijana vijana. Sasa hiyo sehemu ulikuwa ukiongea na marafiki zako hususan girlfriend wako, kuna muda unamshawishi, oya tuondoke basi, au wiki ijayo tutaenda beach, wakati huo Coco Beach.
Mm. Unampiga sound.
Sasa kuna mwanangu anaitwa D Time Dulayo akatoa chuma moja zamani kidogo, unaambiwa inaitwa Twende na Mimi. Hiyo ndo nakuacha nayo leo. Yaani sehemu yote wanangu mlipokuwepo Messina, kule Bukoba Jose Official kwa mwanangu mmoja wa Songea pale Eliki Mtumbadi, na mwanangu mmoja wa Morogoro Moro Town, wanangu wa Kimala kina Minja Liziki wote.
Okay.
Hebu twendeni na mimi sasa, kitu kitu imemaliza, tunaondoka wote.
Haina noma. Bana, tukirudi tunarudi na Corona Fact, tuzidi kupeana masomo la kuzidi kujia.
Ama nini?